Safari ya mafanikio kuja kufanikisha uhifadhi wa misitu ilikuwa ni ndefu sana. Ilihusisha kufika katika ofisi za serikali kujadili pamoja LEAT pamoja na Lusudeo kwa ufadhili wa shirika USAID. Tulifika na kujadili pamoja pia na wananchi, tukapanga mipango ya matumizi bora ya ardhi, tukapitisha sheria, tukapeana elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, elimu ya mazingira, elimu ya upandaji miti. Leo tupo pamoja sasa tunasherehekea. Tunaona viumbe hai vikiwa vimeshamiri katika safu za mlima wa Lyamba lya Mfipa, tunaona miti minawiri, tunaona pia ndege na wanyama mbalimbali, tunaona maporomoko ya maji, tunaona hali ya hewa nzuri ambayo inavutia na inaboresha maisha ya watu. Hali ya hewa ambayo inakufanya uweze kufikiri vizuri, uweze kupumua vizuri, uweze kulima vizuri, uweze kufanya kila kitu ambacho binadamu anapaswa kukifanya katika ubora wake.
Namna tulivyohifadhi msitu wetu tumenufaika kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia msitu wetu wa Lyamba lya Mfipa kwa saizi, misimu ya mvua inavyoanza imependeza. Msitu huu jinsi tulivyopata elimu ya mradi wa usimamizi endelevu ya maliasili, tumekuwa tukihifadhi msitu wetu mpaka saizi. Ukiangalia msitu unapendeza, vyanzo vya maji vimekuwa hai sana. Ukiangalia saizi maji tunayapata kwa muda wote. Baada ya uhifadhi huu, sasa wanyamapori nao wamevutiwa na namna ya mazingira tulivyohifadhi. Wanatoka katika hifadhi ya Katavi wanakuja kwenye hifadhi yetu ya msitu wa Lyamba lya Mfipa.
Kwanza kiikolojia, ni mlima ambao unasababisha au ni makazi ya viumbe hai wengi. Ni mlima ambao pia una aina nyingi za miti, kuna wanyama ndani yake, kuna viumbe mbalimbali wakiwemo ndege, miti mbalimbali. Pia mlima huu ni vyanzo vya maji vya mkoa mzima wa Rukwa. Imekuwa ni mlima ambao unatoa nishati ambazo zinatumika kwa jamii ambazo zinazunguka mlima wa Lyamba lya Mfipa.
Katikati ya Uwanda Game Reserve, Rukwa Rukwati, Kalambo na Luasi kunapatikana safu za milima ya Lyamba lya Mfipa, safu ambazo ndani yake kuna vyanzo vya maji ambavyo vinatiririsha kuelekea kwenye ziwa Rukwa vile vile na ziwa Tanganyika. Kutunza eneo la Lyamba lya Mfipa ni jambo la muhimu sana kwa sababu ni eneo ambalo wanyama wanakuja wanafanya matembezi yao, lakini ni eneo ambalo kuna njia nyingi sana za wanyama kuelekea hao katika hifadhi mojawapo au katika eneo la misitu kama vile Kalambo Forest Reserve. Moja kabisa tulitoa elimu, lakini tulifanya mpango wa matumizi bora ya ardhi na kulitambua hili eneo la msingi kabisa ambalo linaunda vijiji vya wilaya ya Nkasi, lakini pia na eneo la wilaya ya Sumbawanga. Ukiangalia kiundani, unaweza ukaona kwamba ni sehemu tu ya Lyamba lya Mfipa, kwa sababu Lyamba lya Mfipa inakata kuelekea Kongo, lakini pia inakata kwenda nchini Malawi. Kwa eneo lote hili likiendelea kuhifadhiwa litapelekea matokeo mazuri.